Good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni awamu ya the current affairs, na sisi hufanya current affairs kupitia uchambuzi wa magazeti. Nikitumai ya kwamba mtazamaji uko salama mahali popote ulipo. Sisi tunazo sababu zote za kumshukuru Mungu, ametoa rahusha buheri wa afya. Januari huwa na mambo mingi, hata watu wakaibandika njaa Januari. Januari lazima ikuwe na hivyo, lakini we choose, wewe ndio utachagua Januari yako itakuwa vipi. Kama hapa Mizpah House of Prayer, sisi huchagua Januari yetu iwe ni Januari ya maombi, ili tuweze kutengeneza msingi thabiti ama kutafuta nguvu ama tuwe imara ili kuweza kutoboa mwaka mzima. Wewe sijui yako Januari unaifanya vipi? Najua iko na stress back to school, iko na stress, umetoka kwenye sherehe, umespend a lot, then unaingia kwa Januari. So it is you. Wewe unaweza kuwa ukijipanga kwa Januari yako. Kama hii Januari imekukuta ukuwa mbaya, it is an opportunity kujua we have other Januaries. Kwa hivyo ujue Mungu amekupa Januari hadi Disemba kujipanga kwa Januari hiyo ingine. So unaweza jipanga na ka Januari kakifika ndio unakuwa uko na savings mingi kabisa. So unaingia Januari yako ukiwa na furaha. Karibu sana mtazamaji, hiyo tu ni changamoto, ufikirie kuhusu ile Januari ingine. Hii najua labda imekukalia, lakini ile ingine hapa na useme hainikalii tena. Mungu amenipa mwaka mzima nitasave, ndio ile Januari ingine nikinipata niwe niko shambamba. Kwenye studio sisukumi gurudumu hili peke yangu, niko na binti huyu wa Kiafrika aliyeumbwa akaumbika. Mimi husema rangi yake chemsha kunde kisha mwaga maji yake. Anaitwa Angie. Good morning.
Good morning.
You are good?
Mm-hmm. And you?
Yes, I'm good. Naona umetrend mbaya siku hizi. Siku hizi umetrend, si vibaya mbaya.
Nimetrend wapi?
Umetrend siku hizi mpaka muna act. Na muniweke kwa hizo dini. Na naona mtatoa soap soon.
Hiyo ni kazi ya Kim.
Hey, Kima asiniweke nje. Niweke mpaka mimi naweza toa soap. Naweza kuwa actor.
Amekusikia.
Asiniweke nje sana.
Okay.
Karibu sana.
Thank you.
You are good?
Yeah, I'm good.
Asante.
Ready kuchambua magazeti.
Asanti sana. Na kabla hatujaanza kipindi, kuna haya mambo ambayo sisi humwomba Mwenyezi Mungu kutujalia, ya kwamba atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha, na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, kwenye maisha haya yenye panda shuka zake, tunakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Wacha tupate the verse of the day. And today's verse comes from the book of James, James 4:3. James 4:3. This is what the Bible says. You ask and do not receive, because you asked wrongly, to spend it on your passions. You ask and do not receive, because you ask wrongly. You ask to spend on your own passion. Wow, hii ni noma. Ya leo ni noma. The Bible says, okay, in short, the Bible says, it's saying that when we ask God for things about our intentions, tunaitisha vitu kwa sababu yetu. Yani unajua kuna ile unaita selfish interest ama selfish reasons. Unaitisha vitu kwa sababu ya manufaa yako wewe mwenyewe, hata haina manufaa hata ya mtoto wako, haina manufaa hata ya mke wako, haina manufaa hata ya bwana yako, iko na manufaa yako wewe mwenyewe. We might not get what we ask. It is about checking our motives and aligning them with God. Tumeitisha kwa nini? Umeitisha hii mali yenye umeitisha, hii pesa yenye umeitisha. Umeitisha pesa ndio utishie mke wako, umeitisha pesa ndio utishie bwana yako, ya kwamba nikipata pesa ataona moto. God will not give you such money. God will not give you that. Hata salvation, when you tunataka kuokoka ndio utishe ama uonyeshe what, God will not give you the salvation. Hiyo hiyo. That in fact that's not salvation. Hata kama ni kwa maombi, wakati unaenda kuomba, unaona umejifunga, umeenda kuomba, What is your motive? Unaomba nini? Mungu ukimuomba, unamuomba aje? Unamuomba aje? Unamuomba ndio just ujisatisfy we mwenyewe ama unaomba ndio nini? Sometimes I dare, hata mimi naambia Mungu, God, when you bless me with a car, God, I promise, na hii nina promise, mimi nitakuwa ninabeba watu na usinipatie wakora kwa hiyo gari, nibebe watu, nisaidie watu. Hiyo gari yangu ifanye huduma hata usiku. When somebody calls me, "Karanja, how are you? I'm sick," ama mtoto wangu ni mgonjwa, kuja unaweza tusaidia, I will go. Kama iko na mafuta, I will not charge them. I will go na niwabebe for free. I want to be a good Samaritan with the good things that you have given me. Hata sisi tukienda kuomba, Mungu anakuona aje? Sisemi upatiwe shilingi 10,000 uende uanze kupea watu, hapana. When you are given, kwa hiyo mahitaji yako ni yako peke yako, ama kwa hiyo mahitaji, yes, labda unachukua ulipe loan, but hata ukilipa hii loan, will you be comfortable wakati sasa utapata ingine? Will you share? Will you do it? Utafanya vitu mzuri na hiyo pesa? That is what God is talking about. Saa ingine unaomba kitu, lakini Mungu anaangalia motive yako. Unaomba kwa nini? Ati wacha nipate pesa, huyo mwanamke atanitambua. Wacha nipate pesa, huyo mwanaume atanitambua. Why? Why are we doing all this? Ati uombe pesa ndio mtu akutambue? Hiyo Mungu atakupatia. So that is the verse of the day. Leo wacha tuombe Mungu atupatie vitu tukiwa na nia nzuri. That is the verse of the day. We give God all the glory and honor.
Yeah.
Tunaenda kwenye magazeti na mimi niko na gazeti la The Daily Nation, lakini ni vizuri nikukumbushe ya kwamba gazeti hili limeletwa kwako na Homeschooling Solution. Homeschooling Solution, hawa ni walimu ambao wamehitimu sana kusomesha watoto wako pale nyumbani kwa comfort yako pale nyumbani. Hauna stress ya transport, sijui kupeleka mtoto shule. You pay that teacher ama huyo mwalimu anakuja pale nyumbani kumfunza mtoto wako, na hii iko na manufaa mbalimbali. Personalizing learning tailored to your children unique needs and peace. Yani wako pale, mtoto anaweza kuwa akihitaji kitu kenye pakiwa na watoto wengi ama pakiwa na umati kiwezi kujitokeza vizuri, lakini akiwa na hawa walimu kinaweza kujitokeza vizuri. Kuna unaweza chagua kama ni 844 unataka British system ama system ingine inaitwa Accelerated Christian Education. Ukitaka kuchoose hiyo, wewe ndio utajichagulia mwenyewe. Hawa walimu ni qualified, so hakuna kitu ya kubabaika nao. Alafu wanakupangia, wanakuprepare examination wakati mwisho wa mwaka, wanaenda wana prepare hizi mitihani ambayo inahitajika. They are the one who prepare for them. So kuko na vitu kama special support for learners with autism, ADHD and diverse learning needs. Mtoto wako labda ana ugumu fulani wa kushika yale masomo, hawa walimu wamehitimu, they can do that. And kuko na vitu pia enhancing co-curriculum activities such as life skills including tennis, golf and chess. Hii vitu yote ule mtoto anafunzwa. If you want kucommunicate nao Nakuru Homeschooling Solutions, wako na website ambao ni www.nakuruhomeschooling.com. Vile vile unaweza wapigia simu kupitia 0729, that is 602 575. That is 0729 602 575. Those are Nakuru Homeschooling Solution.
And we also have another sponsor that is Astacom Limited. They offer internet services in Nakuru County. Kwa hivyo, everyone Nakuru County, please worry no more about data bundles, watching football, uko pale kazini, we need that is internet services. Astacom got you covered. And the good thing with them, they offer internet services at affordable rates and low installation fees. They also offer that is 24/7 customer support and easy mobile payments. For more information, please contact 0743 910 538. Yeah.
Yes, tunaingia moja kwa moja kwenye uchambuzi wa magazeti. Na iko na news kadhaa gazeti la The Daily Nation. Wamatangi, unajua vile amefanywa ile kitu, watu wamefanya ile kiti na amekemea haya mambo akisema ni political witch hunt as priority destroyed, our property is destroyed.
But kuna ile mambo ambayo yamepewa kipaumbele ambayo yanatisha kidogo, Angie.
Yeah.
800,000, imesemwa vizuri, 800,000 senior school learners still at home.
Yeah. So sad.
Only about 300,000 of the over 1.1 million junior school graduates have reported to their respective senior school since Monday, with the low turnout blamed on several factors, including cash constraints and the last-minute quest of change institutions. The story is on page 1 and 3, 2 and 3. But Angie, this is chaotic.
It's frustrating.
This is actually frustrating that parents wamefika mahali wanalemewa kupeleka watoto wao kwa senior school.
I can agree, yeah.
I told you here, enzi yetu ama wakati wetu ilikuwa mtu akifanya class 8, some would say wangu amemaliza shule.
Amefuzu, maishani.
And also ikaenda ikiadvance, at least in our time form 4 ikawa ndio mtoto wangu amemaliza shule. And very few people, ama kuna miaka enye half of the people wenye wamefanya grade 8, half of them ndio wamekubalika wamemaliza shule, wengine ndio wanaenda secondary. Then tukafika enzi yetu ile yenye hata mimi kufanya form 4 was the end of us. Na si kwa ubaya, ilikuwa trend hata kwa wazazi wetu. Bora amefanya form 4 anaweza kuachilia ukatafute kazi. Saizi wakati huu imekuja ikipita, enzi yenyu Angie ilikuwa kama ujaenda campus ama college bado haujafanya kitu. Ikawa sasa mwisho ni college. Mtu akiendelea ni sawa, but at least akuwe na cheti. Saizi imagine tunarudi tena kwa ile trend ya kwanza. Bora amefanya KJSEA, inaitwa KJSEA. Bora amefanya huo mtihani. Because if at all hata nusu saizi hawajaripot. Do you want to tell me, because the reporting I think ilikuwa mpaka kesho Friday. Do you want to tell me the rest of
Wataripoti kesho.
800,000 wana report leo na kesho? It is so sad.
Yeah.
Yesterday I was in Kirobon Girls High School ambapo nilikuwa nimepeleka wanafunzi, mwanafunzi fulani, na wakati tulikuwa pale Kirobon niliangalia pesa ile inalipwa enyewe ni domo. Kama ni uniform niliona tulilipa around 25,000. Makiu we had some things. 25,000. School fees ilikuwa inakuja 20,000 sijui and what. So mzazi kama hana roughly 50 60, and that is hiyo si shule high end. Kuna shule zingine wenye wameitwa ni high end.
What about the high-end schools?
High end schools ni 100 and above. So this is something that the government need to address, iangalie na ione, and government should borrow idea from Ndindi Nyoro. That
But they actually have seen that story at Ndindi Nyoro. It has sparkled conversations that is in Parliament. Nikiangalia, that is page 10 of the Daily Nation. It reads, Nyoro's 500 school fees plan free trigger storm in Parliament. So I don't know if those members of Parliament, they don't agree with this or they don't think it's a good initiative.
And Nyoro was explaining, wacha tuseme tu maneno ya education because it is also there. Nyoro was saying, given a chance, ama he can advise the government, the 10 million enye wanapeana kwa CDF isipatianwe, then 10 million itolewe na the county governments, watoe 10 million. County government, 10 billion, not million, 10 billion, na the national government itoe 10 billion. That billion itamanage ku offer free education kwa secondary school na itoe hadi kitu inaitwa baka lunch, wakule lunch.
And that is what he has done in his area.
And don't forget walikuwa wanasema that is pesa ya NGCDF, it's not constitutional. And now tumeona sahi the judicial wanatumia hiyo pesa kujenga majumba ya for the judicial services.
You know?
Yeah.
So hapo ndio pana shida. If at all inaweza enda hivyo, look at the parents in Kiharu. Those parents are happy. You pay 500 shillings. I mean, every child will go to school, a day school.
Only.
Na anaongeza anasema watakula chakula na sio githeri throughout.
Yeah.
Na anasema every Friday ya mwisho wa mwezi they eat chapati. I mean, nani hataki hivyo?
Who wouldn't want that? I know.
Nani hataki hivyo? What else do you want?
So it means it's possible, right?
It is possible.
Yeah.
But I think ndio hiyo for the members of parliament. I mean, Kiharu MP has done it na ameifanya hivyo na bado anafanya nini? Na bado analipa, bado si ati CDF kwake haiendi. The CDF sasa mahali inaenda, it is because he first dealt with the infrastructure, akaunda classes zikawa chonjo. Sasa hazihitaji maneno ingine, so zinahitaji tu maintenance. So pesa yake ya CDF anaweza ichukua na aweke kwa lunch program.
In addition to that, you can see that page 10 on that matter, Nyoro's 500 school fees plan. It reads that some of the MPs claim that Kiharu MP could be getting money from sacred sources. Now, even if he's getting, okay, let's say Basi is getting
Don't care. Hata nyinyi mwende mget from those sacred sources.
he's getting sources from other money from other sources, but at least we can see the aspect of accountability, transparency, and how these finances are being spent.
Excuse me, I'm a member of parliament. If I become a member of parliament in my constituency, I'll go to America not for photo session.
Yeah.
I'll go to America nitafute donors. Excuse me, I'll go there, I'll go to those countries nitafutie watu wangu pesa. Do I care? Somebody said, hata kama ni kuiba anaiba. Yeye anaiba anapelekea watu wake. And this is God, hii ndio verse yenye tumesoma. He's not asking money for himself. He's asking money ndiye akuje asaidie watu wake. Let it be, whether sacred or not sacred sources.
Okay. Okay. So, on other stories, I can see the Daily Nation has highlighted a story that has been on the spotlight for quite some time, and that is page 1 of the Daily Nation, and it reads, Turbulence at the KQ. And that is the Kenya Airways at once. It was the pride of Africa and has struggled for years due to that is heavy debts, poor management decisions, failed expansion strategies, and several aircraft have been grounded due to lack of spare parts and maintenance of funds. Yet tunaona kila siku kuna pesa zinakuwa set aside for this, and that's why the page 1 of the Standard, it reads, it calls it May Day. The grounded fleet crippling at the national carrier is not misfortune, but brazen looting. Insiders confess that a ruthless syndicate within the Kenya Airways is stripping parts of the aircraft from the aircraft on the tarmac, selling them back to the airline as new in a shameless cycle of theft, as passengers suffer endless flight cancellations and farmers watch their products wilt because they can't export. The broader answers is a dubious that is 60 million per month lease for old Boeing jets. A deal experts call financial suicide. With over 98 billion of taxpayers' money already spent on bailouts, Kenya are left asking, is this the final betrayal of the pride of Africa? So I really don't know where we are heading as a country, that parts of the, that is KQ, are being sold out there as new, because this is going to bring a great impact. That is the aircraft remain that is grounded longer, number one, increased maintenance costs. That, as I've read here, finances are being released every day, Jose, for maintenance. But there are some people, some syndicates who are selling these parts of that aircraft as new shamelessly out there. So I really don't know where we are headed, because in that aspect, erosion of trust in the KQ operation, and also Kenya loses the credibility as an invasion aviation hub. And that's why that is ukiangalia, that is the Standard has Highlighted that story. Now, but don't forget, the airline is now asking for 60 million per month just to store grounded aircraft, despite bailouts that are now visible out there. This bringing public anger and frustration because hii ni pesa ya wananchi, millions being spent out there for maintenance fee of this KQ. And that's why they're saying, they're asking if that is the final betrayal of the pride of Africa. Yeah.
You have asked a question, and sometimes when you ask a question, you should allow me to answer. You have asked me a question.
Please answer. Yeah.
Where are we heading to? I wanted to answer you.
Okay, answer.
Singapore. Singapore. We are heading to Singapore.
Okay, with all this, you know.
Yes, we are heading to Singapore. I think that is how Singapore inakaa.
No.
No, we are heading to Singapore.
No.
But I now concur with the Baba.
Yeah.
Baba was taking us to Canaan.
So
It is better we go to Canaan than Singapore. Nchi ya Singapore ni noma.
you prefer Canon?
Yes, hii Singapore iko na wizi mwingi sana. So if this is the route to Singapore, the route to Singapore ndio hii imedemolish vitu za governor Wamatangi.
Oh God. Yeah.
That is. But let me go back to the issue of school kidogo and highlight at least few things that are maybe are the factors causing parents wasipeleke wanafunzi kule shule.
Yeah.
Na ya kwanza wanasema fees, ati fees are demanding payment of fees, or schools are demanding the payment of fees in full, some for the entire year. So unaitishwa school fees, wengine wanaitisha ya mwaka mzima, wengine wanaitisha hata mmoja. So hiyo ndio enye ina cause wanafunzi wasiende shule. And my question is, huyo mwalimu mwenye anaitisha ya mwaka mzima, kwani anaishi wapi? Amefika Singapore. We are all going to Singapore, my friend. Sasa ukiweka mwaka mzima, my brother, my sister, mtu anatoa wapi angalau ya hata mmoja? Transfers, the wait for slots in school where some students don't report. Unajua kuna wale walikuwa wameitwa hapa but wakatransfer, wakaenda wakachukua form zingine in other places. Hiyo pia it's a factor. Travel, learners traveling too far, flag areas still making arrangement. Kuna watu saizi umeitwa mahali manze, transfer ya huko inakuwa kama school fees ya another school fees, so inabidi umepata school fees, sasa ni nini unatafuta transport. Bursary, needy students yet to secure bursaries and scholarship from state kitties. So kuna wale tu bado wanasubiri, but kwa wale wanasubiri, I would advise wakuwe kama Mheshimiwa Arama. Arama, live long Arama. He is an unsung hero. Naweza sema he is an unsung hero. Na huyu Arama sijui, I'm going to host him one day because Arama is also doing good. Arama kama ni wanafunzi wake wa form 1 wote amelipia school fees full. Form 1 wote wenye waliitwa kwa constituency yao wamelipiwa yote. Those are some of the people that we need to celebrate. Anyway, tuende kule Uganda na wanasema Uganda decides.
Election.
Millions of voters are casting their ballots today in Uganda.
Yeah.
General election with President Yoweri Museveni, who has been in power for nearly for 4 decades, seeking a seventh term. His main challenger is former pop star Bobi Wine, left, but there are six other presidential candidates. Hii story iko page 21, lakini sasa Africa, we were told, I know people like Julius Kambarage Nyerere, we have people like Hamza Kamuzu Banda, we had people like alikuwa anaitagwa nani, akina Lumumba, Patrick Lumumba. Tulikuwa kuna watu, kuna Yosoja Kwame Nkrumah, hao wote walikuwa wanasema ama walikuwa wameadvocate wanasema in this country there is no way tutatokea, if at all tutaishi kwa hii uongozi, tutaishi kwa hii uongozi. Imagine tuko kwa hii uongozi yenye Yoweri Kaguta Museveni amefunga internet for 2 days.
Yeah, because elections are being held. So
So kama ni kura zinaibiwa, zitaibiwa mkiona hakuna kitu mtafanya.
Tulikuwa tunaona yesterday they were saying that probably one of the reasons is that they don't want influence from other countries out there, ama misinformation yenye itapeanwa out there on social media. So according to them, that is the reason as to why.
And that is a fake reason. Karne hii, we cannot do that. Anyway.
Okay, and another story is talk about school fees, matters to do with corruption. On page 2 of the Standard, people are dying of hunger, that is in our country, and it reads, hunger crisis and drought in Kenya, and they are calling it a red alert. So this means that it is something that the government needs to work on. And tulikuwa tunaona that is last year the government walikuwa wanasema, last year January walikuwa wameset funds aside for emergency crisis and things to do with the flood, hunger. So I don't know if that money that was set aside, that is last year, is going to be spent on this issue this year, because they're calling it hunger crisis looms as drought tightens grip on counties. And one of the counties that has been highlighted here, that is in Mandera, they're calling it reads, malnutrition has reached critical levels with over 69,325 children being affected. And don't forget, Leona, there is a statement that is from the Deputy President Kindiki, said that the government is prepared to respond to the situation. But how are they prepared? Because they have not yet acted on it. They're just giving out tunaona tu maneno huku nje. And back Kenya has faced a recurring drought cycles, especially in arid and semi-arid areas. So this is something that the government need to notice, because it has been a pattern. It means they need to be prepared. Wanajua ikifika season ya January, there are places where people need food. There are places where water is needed. So in that aspect of preparation, so can we say it's them being ignorant, and I really don't know, because this situation has worsened after failure of short rains last year, two consecutive failed rainy season, that is October and December, and don't forget that is also March and May. And also pastoralist communities depend heavily on livestock and seasonal rainfall. But tukiangalia hapa naona mifugo wengi wamekufa. And if this is where their source of income, or there's something that they use to survive, that is livestock. Na nikiangalia hapa wamekufa. So what is going to happen? And according to that is Kenya Red Cross, 9 counties are on alert. Mandera is the alarm phase, and counties worst hit include, that is Wajir, Garissa, Marsabit, and Tana River. And ukiangalia, that is according to the key statistics that is here, over that is 2 to 2.5 million people are facing hunger. And then, as I have read, that is 56,916 children suffering from moderate acute malnutrition, and then 16,872 are pregnant and lactating mothers have been affected. And so in these areas, it means that hata tukiongelea mashule zinapofunguliwa, watu wanarudi mashuleni, it means that some of the students cannot go back to school. Utasoma aje na uko njaa? You don't have food, you don't have water, you have issues to do with malnutrition. Yet the deputy president, Kithure Kindiki, said the government is prepared to respond and urges people to stay calm. There are things that people can stay calm about, but this is something that really needs attention, serious attention, especially to do matters with finances. And it's bringing a great impact when it comes to the human interest. Children are suffering, rise of malnutrition, pregnant and breastfeeding mothers face a serious, that is, health risk. Na pia inaleta economic impact, because tumeona that is, ukiangalia that is page 2 of the Standard, kuna wanyama wengi wanakufa, food prices can rise, nationwide. And also pia inaleta ile social impact, because kutakuwa na mass migration of families, where families are moving from one place to another so that they can find food, they can get to survive. Na pia kunaweza kuwa na increased dropout in some Places that I've read, because tumesema wanafunzi hawezi enda shule because of these matters. So, and I don't know, these are the key questions that we're asking ourselves. If the government is really prepared enough, as they are said, according to that is the deputy president, say they are prepared. But from what is happening, do you think they're prepared? Do you think they're acting enough? Well, there's something to be done.
We are going to kunaitwaje?
Too.
Singapore.
The dream, but they really need to act on this, because if there is something else, tukiangalia pesa za State House kama ni kufanyiwa that is furnishing, renovation, yeah, that is the term I'm looking for, renovation, pesa zitatolewa.
Renovation.
But when it comes to this, they're saying people to stay calm. For how long?
If I tell you the hesabu ingine yenye upigwa na hii government, sometimes you will wonder why. But if at all hiyo yote yenye umesoma, kama pako na loop ya kupata pesa, they will all go there. They will all run there.
Yeah.
Kama itawapatia political mileage, they will go there. We live in a country where nobody is caring about others. They are caring about themselves.
And getting back to power as well.
Yes, if they are doing anything, like now I know young people wanapewa 25,000 to start their business, 22,000 to start their business.
22, yeah.
But my question is, is it really the 22,000? Ama is it about the re-election? That is what matters. And we have read the Bible with you. Tukasema, what is your intention?
The intentionality.
God will bless you kulingana na intention zako. President the other day akasema about pombe, and I was so excited and I was so happy.
Yeah.
But what is the intention? Do you have a good motive about it? Is it true that you are fighting alcohol? Is it true that you're giving these young people money ndio wafanye wasaidike? And if yes, why should you give them money? Ama why should you do this na hiyo vitu kama hiyo yenye unasoma ina happen? Why do you import rice from outside and Mwea rice zimejaa kwa store?
Indeed, there are a lot of things that really need to work if you want to become like Singapore, as you have mentioned it for the whole of the show. You need to act.
Yes, it's because of time, I beg to stop there.
So let me mention that he is our sponsor. You have that he is Astacom Limited. They offer that is super speed internet services in Nakuru County. Kwa hivyo wakazi wa Nakuru County, please, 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 usikae offline, the whole week, you don't have data bundles. While Astacom got you covered, and they offer internet services at affordable rates and low installation fees. They also offer that is 24/7 customer service and easy mobile payments. For more information, please contact 0743 910538. Well, thank you so much for tuning in for today's show.
Yes, also don't forget about the Nakuru Homeschooling Solution ambao wamekuwa wafamili wetu wakuu, na ukiwa na mtoto pale nyumbani, we still urge you, ni vizuri ulete hawa walimu kutoka kule ya wakuja wasomeshe mtoto wako pale nyumbani.
Yeah.
Itakuondolea stress mingi ya kulipa transport, kujali mtoto wako ako wapi, atasoma pale kwa comfort ya pale nyumbani. Yes, ukiwa na interest ya vitu kama hizi unapiga namba 0729 602 575. Yes, tunapofika mwisho, of course sikosagi kastori, na kastori ka leo katatoka kwa mtu anaitwa Pastor T. Pastor T Mwangi, nilisikiza sermon yake na akanipea kastori kenye nilitaka kushare. Ati ya kwamba kuna time moja wakiwa college pale nini nini, unajua maisha ya university, kusota and all that, walikuwa hivyo. Sasa Friday moja wakashikana na rafiki yake na wakapika, in fact alimention akaita nusu ya quarter. Sasa walinunua nyama na yenye wanapika ni nusu ya quarter. You know this quarter, lakini sasa nusu ya quarter hata hujui utahitaji. So wameudunga manyanya mingi ndio itoe stew. Sasa ile na walikuwa wanapika usiku ndio pasikuje mtu. So wakati wanapika pale, wakati tu chakula imeiva, pakaingia msee. Na msee akakuja akaongea stori za njaa vile ako njaa. So Pastor T kwa roho yake yako umsee, siku za githeri, siku hizo zingine akujagi. Yaani leo siku yenye tuko na ka special meal Ndipo amekuja. Alafu anakuja na anasema ako njaa. So ule msee alikuwa na Pastor T alisema alichukua plates pale na akaserve roho safi. Lakini inside Pastor T alikuwa na mauchungu. Alifeel manze hii si fair, hii si fair. Sawa, wakakula. Then ati hapo TV radio fulani ikacheza wimbo wa Pastor T. Hizo ni alikuwa ameanza kutoa zile nyimbo zake. Mechapa song moja yake. Pastor T ako zile za ako manze sikiza. Ngoma yako inachezwa pale. Huyo msee mwenye alikuwa hapa kasema manze unaimba fit. Mimi nina kazini yangu alafu tunasikizana sana na yeye. Ndio producer wa sijui nini fulani. Huyo msee naweza connect na yeye na akufanyie video nini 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 nini. And that time hiyo song Pastor T akafanywa free, akafanywa hiyo video na ndio ilisababisha trend. Kwa huyu msee mwenye alikuwa amefanya nini?
Alipe chakula.
Mwenye alisikia vibaya akipatiwa chakula. So sometimes watu husema I don't share my dreams. Sometimes it's good to share your dream, but ujiulize ni wapi utashare your dream. Sometimes mtu atakuja tu kwa life yako, atakuja kwa life yako, haujui amekuja kufanya nini, na atakuja na uzuri, hata kama hapo penye unasikia vibaya, that is the person mwenye amekam. Manze, game changer wako ni huyo mwenye unataka asikule hiyo chakula, ni huyo mwenye unafichia hiyo chakula. So ambia roho na tuombe kabisa Mungu atusaidie tujue game changer wetu ni nani.
Yeah, sure.
Game changer asikuje umkazie yako kuota ya kuota na amehold, amebeba vitu zako mingi. Let us ask God atupatie game changer.
Wow.
Kufikia hapo mimi nitawacha kwa msemo, asiyekubali kushindwa si mshindani. Hiyo nimeituma kule Uganda. Asiyekubali kushindwa si mshindani. So kama uko pale na uko kwa competition, kuna mshindi na mtu wa kushindwa. Ukishinda wewe, usiposhinda ujue ulikuwa huko kwa game. Ukisipokubali kushindwa haukuwa kwa game. So mtazamaji, kufikia hapo hatuongezi la mitume wala la nabii ila tukukoma. Niseme ya kwamba tunasema asante sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tuombe turekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Anji tunakutakia utazamaji bora.